Habari yako dada?
Salama.
Ah, sura yako machoni mwangu ni ngeni, ni mgeni maeneo haya?
Ndiyo, mimi ni mgeni.
Ah, samahani dadangu kama nakuwa nakukwaza. Nilikuwa namuulizia kijana mmoja hivi wanamuita Samiri, mrefu mrefu hivi mweupe, ana uchebe uchebe hivi.
Hapana, mimi simfahamu.
Ah, unaishi kwenye hiki chumba?
Ila ndiyo naishi katika kile chumba.
Ah, unaishi na huyu kijana mchafu mchafu huyu, mwizi mwizi, yani jamaa huyu barabara tupu yani. Unaishi na wewe?
Kwa hiyo kakaangu, kama yeye ni mchafu, wewe inakuhusu nini?
Sisi nimekuuliza dadangu, eh? Kuuliza vibaya. Nasema kuuliza sio ujinga. Mimi nimeuliza ili nijue. Kitu kama ukijui uliza ili ujue.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni umetoka huko ulipotoka kwa ajili ya kuja kuleta hapa umbea au kwa ajili ya kuja kunipa hiyo taarifa kwamba huyu mkaka hapa ni mchafu?
Dadangu sinijibu vizuri mbona? Alafu mimi kumbuka unaongea na mwanaume. Ukiachana na wanaume mimi ni mwenye kijiji hiki, yani mimi kontawa ni mndewa.
Ah, wewe ni mbea.
Mndewa.
Naona kama unanifurahisha. Sasa wewe umekuja hapa umemuulizia huyu mkaka mrefu mrefu, nimekuambia sijui, umeama mada, umeenda tena kwa mtu fulani sijui mchafu mchafu sijui kitu gani. Wewe inakuhusu nini kakaangu? Wewe ni mbea, yaani kwa jinsi unavyoonekana tu, kwa sababu uwezekani mtu utoke huko ulipotoka uje hapa eti useme eti sijui mtu fulani mchafu sijui kufanyaje fanyaje. Wewe ni mbea.
Unaonekana hujafundwa, ni jeuri. Na umeingia hapa kwenye kijiji chetu. Nasemaje? Mimi nimechanganyikiwa, mimi mbea, umenitukana mimi mtoto wa kiume afu mwenye kijiji hiki. Mimi ndio inanihusu kwa sababu kijiji hiki changu, wewe ni mgeni. Wewe ndio haikuhusu. Bichwa lako mwanga, unaonekana hujafundwa kweli mdada wewe.
Haki ya Mungu jamani.
Wewe cheka, lakini nasemaje, mimi kama mimi mndewa kwenye hiki kijiji nitakuonyesha. Mama yangu mzazi lazima nikuonyeshe. Nitakukomesha mdada.
Hebu kwenda huko bwana, maanake watu sasa hivi tumechanganyikiwa na mambo mengine, wewe nao unakuja kuongezea mambo mengine.
Agata. Agata. Vipi, kwema?
Kwema.
Maana naona unapotoka kidogo huko hoi.
Amna, mimi niko sawa.
Salama kabisa. Okay. Agata, mbona sasa hivi sio kama zamani, yani hauonekani mtaani kwetu, umepotea sana.
Mimi nipo, sema labda tu mambo mengi.
Lakini mbona kama hauko sawa, alafu uko pekupeku. Ujue sisi ni vijana Agata, uelewa wetu unafanana, japokuwa tunaishi katika kijiji chetu hiki, sometime hatuonani mara kwa mara, lakini unapokutana na mimi mtu ambaye tunafahamiana vizuri, kisha unapita kwa mwendo kama huu, kama una tatizo alafu unashindwa kunishirikisha, unakuwa unakosea. Kama una tatizo niambie, yawezekana naweza kukusaidia japo kwa mawazo yangu tu.
Ni kweli na tatizo. Kuna mambo yananisumbua.
Mambo gani? Agata,
Unanengeneka eh? Unautaka? Unawashwa eh? Inavyoonekana unaupenda. Ole wako uongee chochote na kupiga tako tatu mchana kweupe.